Na tukazikataa kwa hoja za Mwenyezi Mungu na kuua kwao manabii bila ya haki, na kwa sababu na kwa kusema kwao kumwambia Nabii Muhammad, nyoyo zetu zimefumbwa haziwezi kuingia kitu katika hayo unayoyasema, wala hazikufumbwa bali Mwenyezi Mungu amezipiga muhuri kwa kufuru zao. Kwa hivyo hawaamini ila kidogo tu. Na kwa sababu ya kufuru zao na kumsingizia kwao Mariamu uongo mkubwa kuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitirafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kusema kweli umemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Na hakuna yeyote katika watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, ila umwamini Nabii Isa kwa hakika yake kabla ya kifo cha kila mmoja katika hao, lakini hakuna faida kumwamini huko wakati huo, naye Masihi siku ya Kiyama atakuwa shahidi juu yao.
Hizo ndio aya ambazo napenda kuangalia mfasiri hapa amesema nini. Nabiullah Isa ni mjumbe, ni mtume miongoni mwa mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani kisa chake kinaelezwa kwa kirefu, miujiza yake toka kuzaliwa kwake na miujiza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, kama mhadhiri aliyotangulia alipokuwa akielezea miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kawaida zake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analotaka jambo anasema kun fayakun, kuwa na linakuwa. Kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa sifa ya moto kuunguza. Moto kazi yake kuunguza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo wa kuuzuia moto usiungue. Mfano Nabiullah Ibrahim alipofanyiwa vitimbwi vya kutupwa katika moto, Mwenyezi Mungu akasema ya nari kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa sifa ya moto kuunguza, lakini pale Mwenyezi Mungu amesema moto usiunguze na haukuunguza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa kilichoelezwa cha Nabiullah Musa, kazi ya mwendo wa maji wa bahari, ocean current, ni kazi yake kusogea, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Nabiullah Musa apige fimbo yake, maji hayakuenda. Hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu pia ni kawaida kwa mbegu ya kiume na kike zikutane katika fertilization ili kipatikane kiumbe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Nabiullah Isa kwa mama basi na baba. Kwa hiyo huwezi ukahoji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa sifa moto, mbona haukuunguza, na hali yeye ndio aliotoa sifa zile. Hapa tutakuwa hatuendi. Ni sawasawa na kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomnyanyua mja wake kwa imani yetu na kwa fasiri nitakayosema hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Mayahudi kutaka kufanya vitimbi vya kumdhalilisha Nabii Allah Isa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhia vitimbi vya Wayahudi vya kumsulubu Nabii Allah Isa. Kwa hiyo sisi tunasema wama salabu, hawakumsulubu. Kwa hiyo hakusulubiwa Nabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnyanyua kwake. Hiki ndio kipengele ambacho kinakuja hapa. Alafu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja kisa cha Nabii Allah Isa mpaka kipengele hiki cha kunyanyuliwa kwake pale alipovishinda vitimbwi vya Mayahudi vya kutaka kumsulubu, na badala yake wakashabihishiwa mtu mwingine akasulubiwa mwingine, hali wanaona sura ya Nabii Allah Isa, bali sio Nabii Allah Isa aliyosulubiwa.
Baada ya hapa Qur'ani haikutaja chochote dawa ya Nabii Allah Isa kwamba Nabii Allah Isa akafanya hivi akafanya hivi akafikisha dawa hii akafikisha dawa hii. Hakuna aya katika Qur'ani inayoelezea maisha ya Nabii Allah Isa baada ya kipengele hiki. Mfasiri wetu tumtaja hapa, na ni juu yetu kuheshimu wanavyuoni kwa sababu ni warithi wa mitume, hawayatoi vichwani mwao. Nikitoa msururu wa vitabu alivyotunga huyu mwanachuoni ni kwamba maisha yake yote ni ilmu, maisha yake yote ni ilmu. Kuna tafsiri ya Ibn Kathir iko katika majala manne makubwa makubwa tu kama yale. Kwa hiyo anasema nini? Faakhbara taala annahu rafa'ahu ila sama. Hapa mfasiri anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnyanyua Nabii Allah Isa mbinguni, na hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio zito na wala huwezi ukahoji anakula nini au kwa nini muda wote huu riziki yake inatoka wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema jambo kuwa linakuwa. Kingine ambacho nitakugusia kutokana na muda, baada ya kitendo hiki cha kutaka kusulubiwa Nabii Allah Isa na hali hakusulubiwa, yakatokea majopo matatu. Nitataja haraka haraka. Wanasema baada ya tukio hili kuna makundi matatu. La kwanza wakaulizwa, hivyo Nabii Allah Isa kwenu alikuwa nani? La kwanza anasema kana Allahu fina, alikuwa pamoja na sisi Mungu. Kuna walioitakidi toka wakati ule kwamba Nabii Allah Isa alikuja kama Mungu. Kana Allahu fina mashaa, kwa muda maalumu, thumma saada ila samaa, kisha akapaa mbinguni. Wa haulai Yaqubia, hawa wanaitwa kundi la Yakubia. Kundi la kwanza ambalo waliitakidi kwamba tulikuwa na Mungu hapa, alikaa na sisi muda fulani kisha akaondoka. Hili kundi la kwanza, na mfasiri hapa anasema hilo linaitwa al-Yaqubia. Lingine wakaulizwa, na nyinyi mnasemaje kuhusu Nabii Allah Isa? Firika lingine, kundi lingine akasema kana fina ibnullah masha, tulikuwa na mtu sisi mtoto wa Mungu. Ile la kwanza alisema tulikuwa na Mungu kwa muda fulani akaondoka. Ile la pili linasema kana fina ibnullah masha thumma rafaa Allahu ilayhi, kisha Mwenyezi Mungu akamnyanyua kwake. Wa haulai an-Nasturia, kundi la pili linaitwa Nasturia. Kundi la pili hilo, la kwanza la takidi kuna Mungu alikaa nao, la pili mtoto wa Mungu. Na kundi la tatu wakale fika kana fina Abdullah wa rasuluhu, alikuwa kwetu sisi mja wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, akawa nasi masha thumma rafaa Allahu ilayhi, kisha Mwenyezi Mungu akamnyanyua kwake. Wa haulai almuslimin, na hili kundi la tatu toka wakati ule ndio lililokuwa kundi la Waislamu. Kuna makundi mawili ambayo la makafiri walioitakidi kwamba Nabii Allah Isa ni Mungu, na kundi la pili lililoitakidi kwamba tulikuwa na mwana wa Mungu. Na kundi la tatu anasema hapa mfasiri wetu lilikuwa kundi ambalo wanasema kwamba tulikuwa kana fina Abdullahi wa rasule, ndio tunaitakidi mpaka sisi tuna mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, alafu hao ni Waislamu. Kimetokea nini baada ya kuwepo makundi matatu? Fadhaharat alkafiratani, makundi mawili yaliyokufuru wanaoitakidi Nabii Allah Isa ni Mungu na walioitakidi kwamba Nabii Allah Isa ni mtoto wa Mungu, wakashirikiana kundi hilo katika kuwapiga vita ala almuslima, fakataluha, wakaliua lile kundi la tatu la walioitakidi kwamba aliokuja kwetu sisi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio Mungu wala mwana Mungu. Falam yazal alislamu tamisan, basi Uislamu ukawa kimya wakati huo, baada ya ile kundi linaloitakidi kwamba Nabii Allah Isa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kundi la Waislamu, hata ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi hicho chote kwa hakuna tena Uislamu, ndio wakati wa jahilia huo, mpaka alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweka mambo yote sawa na kueleza kwamba hakika Nabii Allah Isa si Mungu, si mwana wa Mungu, bali ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyemtuma kwa Bani Israeli katika kundi tu la watu, wakati akitayarisha muda wa kumleta mjumbe ambaye atakuwa kwa ajili ya umma wote. Kwa hiyo sisi wote katika umma huu tunatakiwa tupate dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo dini ya wakati huu na ndiyo dini ya haki. Vinginevyo tutakuwa tumepotea, kama ambavyo wakati Nabii Allah Isa ananyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yalipokuwepo Lakini moja ndio ilikuwa katika hali ya salama, lakini mawili lilitakidi kwamba Nabii Allah Isa ni Mungu na wengine ni mwana wa Mungu, kwa hiyo wakawa waje kupotea. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyoanza katika aya kusema kwamba mwenye kuongoka anajiongoza kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kupotea anakuwa anaipoteza hiyo hiyo nafsi yake, na majuto yatakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi juu yetu ni kuja tu kufikisha ujumbe, na kila mmoja ni mwenye akili, mwenye fikra, ni juu yake kufata na kuangalia haki iko wapi na batil iko wapi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kila la kheri, ili tufikie katika malengo yetu ambayo lengo letu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu ametumia dakika takriban 18 katika kufikisha mada ya utetezi. Kwa hiyo basi kipindi hichi kinakuja kwa ndugu zetu wa Ahmadiyya baada ya ndugu yetu kuteremka. Kwa hiyo naye atachukua dakika zake 20 kutoa mada yake, kisha baadaye tutaingia katika maswali